Online TV.
Madhabahu binafsi ni madhabahu inayojengwa kwa tabia ya kwako binafsi. Nitakupa mfano. Ibrahimu kibinafsi aliamua kulala na mfanyakazi wake. Ile roho ikaingia ndani ya Ibrahim, ikaenda kuanguka kwa Yakobo. Yakobo alikuwa na wake wawili, na kwenye kila nyumba yake alipewa kulala na mjakazi. Ile roho au ile madhabahu ilijengwa na nani? Ilijengwa na baba yake mzee Ibrahim. Unanielewa mpaka hapo? Madhabahu binafsi ilijengwa na mamake wa Daudi. Sasa nataka kuone kitu ambacho Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ezekiel 35. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu na damu itakufuatia. Anaposema nitakuweka tayari kwa damu, maana yake kuna damu iko nyuma yako. Hii ni mababa. Anasema ikiwa hukuchukia hii damu, basi damu itakufuatia. Ili jambo Mungu alizungumza ni gumu sana. Wengi wetu tunakwama, tuna tabia za kurithi kwenye damu. Vita za kimadhabahu ni vita za daima. Hekima ya maskini ni upumbavu. Sasa kweli tumeokoka. Unajua kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ngoja nikwambie, hauhitaji kwenda na maarifa mbinguni, kwa sababu maarifa yote tulionayo ni kwa ajili ya duniani. Kule mbinguni tuna Mungu na hekima ya Mungu ndio inayokwenda kutuongoza. Hakuna namna utatajirika kwa maombi. Utatajirika kwa vitu vitatu: sheria, kanuni na taratibu. Mfumo wa dunia unaendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Usilani hela. Mwambie jirani yako usilani hela. Usichukie matajiri. Wapende, waulize wametajirikaje. Kwa sababu gani? Kila aliyefanikiwa anayo sheria ya mafanikio, anayo njia ya mafanikio na anazo kanuni za mafanikio. Sheria inapotungwa haianzi sheria, zinaanza kanuni. Na sheria ili iwe na haki ya kutumika ni lazima kuwe na sheria inayoipa mamlaka sheria kutenda haki kwa mujibu wa sheria. Hufanikiwi kimaisha kwa sababu una maono. Unafanikiwa kimaisha kwa sababu maono ulionayo yametungiwa sheria zinazokulazimisha kuyatimiza. Mipango mingi ulionayo, kama hauna mfumo wa sheria unaokulazimisha kutimiza hiyo mipango, haitimii. Maisha sio muujiza. Maisha ni matokeo ya vision. Hatukuumbwa kimuujiza, tumeumbwa kimpango. Yaani maisha yasiwe tukio, maisha ni mpango. Utajiri sio tukio, utajiri ni mpango. Kuna mambo Wakristo mnataka hayo miujiza, hayaji kutokea kwa sababu kuna mambo ni mfumo. Kama hujawahi kuwaza kujenga nyumba, hautakuja kujenga nyumba. Kwa sababu jambo la kwanza ni lazima uwe na mbegu, wazo. Lile wazo ndio linaitwa maono. Sasa watu wengi wanayo maono, lakini waulize ni sheria ipi imewabana kutimiza maono? Yaani nini kinakulazimisha wewe kufanya hilo jambo? Kwa sababu kama kuna sheria, jukumu la sheria liko hivi. Sheria ukiivunja unafanyaje? Unaadhibiwa. Sasa unajua kuna maisha watu wanayaishi ni fimbo, ni adhabu, kwa sababu wana maono na walivunja sheria za nini? Za maono. Saa haja kubwa imekubana, hauna hekima ya kuigomea. Hekima haja kubwa ikikubana, nenda mahali pa kuiweka. Ukigoma itakudhalilisha, kwa sababu ni mfumo wa sheria za mwili. Ni lazima haja kubwa ifanyeje? Itoke. Haja ndogo ikitaka kutoka, ukiibana nini kinatokea? Utadhalilika. Itatoka kwenye mazingira ambayo yasingetoka. Na pili itasababisha infection kwenye mwili. Utapata